Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Jalla al-Uzza wa rehma minha kwa kutujalia kupata matokeo. Haikuwa kazi nyepesi, haikuwa kazi nyepesi. Kwanza huwa ni kawaida kwenye ligi yoyote duniani kwamba ule dominant league, yule ambaye anakuwa ni timu kubwa katika ligi kupitia milima na mabonde kwenye mpira, hiyo hipo kawaida. Sio sisi tu, unaona jana Barcelona naye pia kapoteza, ni kitu cha kawaida kabisa kwenye football. Tena kapoteza hali ya kuwa na watu wametimia, akina De Jong, akina Lamine Yamal wapo ndani, Lewandowski, vitu vinakataa. Kiukweli ni hali ya kawaida kwenye soka mambo kama haya kutokea. Na hapo nazungumzia kwenye engo ya soka kwa sababu ukiweka mbali na utani wa jadi, tukizungumzia mpira kawaida, mpira huwa una matokeo ya kikatili, ni kitu cha kawaida kabisa. Lakini kwenye swali lako la msingi kuhusu furaha, yes, lazima huwe na furaha ukiwa kama shabiki ambaye unaipenda klabu yako, shabiki ambaye una mapenzi na mpira wa Tanzania, shabiki ambaye hasa una mapenzi na klabu yako, hususan klabu pendwa kama Young Africans. Kiukweli lazima upate furaha, na tumetabasam, hatujacheka. Tunaomba tueleweke kabisa ya kwamba tumetabasam, hatujacheka, kwa sababu tulicheka pale tulipowakanda watu tano, watu wanakuja wanakula tano, tatu, nne. Hapo ndipo tulipocheka. Kwa sasa tunatabasam na tunasema kwamba mlango wa kheri na nuru unakwenda kufunguka. Yale mateso ambayo tulikuwa tunayapitia, zile nyakati ngumu ambazo timu huwa unapitia, pengine zinakwenda kukwisha au kupungua. Haina maana ya kwamba Young Africans haitokuja tena kupoteza ndani ya ligi. Kuna uwezekano wa kuendelea kupoteza ndani ya ligi, lakini ni kuendelea kujitahidi kupambania kila mechi kupata pointi tatu ili tutetee ubingwa wa ligi. Target na pointi ya msingi, jambo muhimu kwenye ligi ni kutetea ubingwa wa ligi bila kujali nyakati na wakati. Unaweza ukapitia wakati mgumu na wakati mwepesi, lakini msingi ni kutetea ubingwa wa ligi. Target yetu mechi 30 tupate ubingwa wa ligi. Tumepoteza game mbili, tumepoteza dhidi ya timu kubwa na timu ndogo, na huu ndo mpira ulivyo. Lakini tumerudi dhidi ya timu ndogo, tunajipanga na tumempiga mtu anavyotakiwa kupigika kwenye mshono fasaha kabisa. Hata tulompiga hajapoa yule kaka, katoka kunawiwa na sisi tumemnawa. Kwa ndo mpira ulivyo. Hata hajapoa, watu wametoka kumnawa na sisi tumemnawa. Kama sisi vile Azam katupiga kwenye mshono, hatujakaa sawa, Tabora kaja katupa, tumeugulia donda limekomaa kidogo, tumempata na yeye tumempa. Ndo mpira huo.
Hiki ni kipimo sahihi kwa Young Africans kwa ajili ya yale ambayo yaliokuwa yanapita katika duri hili la Ligi Kuu Tanzania Bara, maana mashabiki wengi wa upande wa pili akiwemo na Bwana Mkude hapa, wao walichokuwa wanakizungumza ni kwamba Young Africans tayari imekwisha kupoteza mvuto.
Ona nikwambie kitu. Nataka nizungumzie kifootball. Shabiki wa Simba yoyote, shabiki wa Simba yoyote na shabiki wa Azam anapoiona Young Africans imepata hata sare, yeye kwake ni shangwe, kwa sababu ndani ya misimu miwili mutawalia haikuwa kawaida ya shabiki wa Simba kumuona Yanga akiishi katika maisha hayo. Young Africans haijapoteza quality yake, imepoteza performance. Watu wanashindwa kuelewa ili kiwe kipimo sahihi au sio kipimo sahihi cha Yanga kurudi. Je, Yanga imepoteza quality? Ndio swali la msingi. Kile kikosi ambacho kilichompasua Simba, sawa, kile kikosi ambacho kilichoikusanyia Young Africans pointi 3-3 katika game 8, sawa, je, sio kikosi hichi? Kwa jambo la msingi ni kwamba shabiki wa Simba ni lazima afurahie, kwa sababu ni hali ambayo hawajatarajia kwa Yanga kuikuta. Leo hichi ambacho Yanga kimemkuta kingemkuta Simba, mashabiki wa Yanga tusingeona jambo la ajabu, kwa sababu ni maisha ya Simba ndani ya misimu miwili kuishi maisha hayo. Sijui unanielewa vizuri.
Kude, unakuelewa?
Yaani matukio haya yaliyotokea, laiti yangemkuta Simba mathalan, matukio hawezi kushinda bila penati, hiyo ipo wazi kabisa.
Simba
Hawezi kutoboa bila penati. Yaani Simba ili awe hai uwanjani lazima refa afanye yake, mbeleko kidogo ipite, maisha yafanye nini? Maisha yaendelee. Kwa hiyo kwa mashabiki wa Simba ni lazima wafurahie hichi kilichotokea, kwa sababu haikuwa malengo yao wala hawakuzania kama kuna siku Yanga itakuja ku drop performance. Lakini kwa Young Africans Tunasema kwamba bado ile spirit halisi ya kwetu sisi ability haijarudi. Yaani kile kilichoonekana, licha ya kuwa wapo mashabiki wa Simba wanasema okay, tunaona Yanga kama mnarudi, mashabiki wa Yanga wengine wanachekelea. Sisi kama Yanga tunaona bado performance ya Yanga ni kubwa sana. Kilichofanyika kwenye game dhidi ya Namungo ni commitment basi ndio iliyotumika. Wachezaji walijitoa ipasavyo, wachezaji walijituma, umenielewa? Mfumo wa Ramovic halisi bado unaona kabisa kilichoamua game ni quality ya mchezaji mmoja mmoja, as long as inapelekea kabisa hadharani kuonyesha hata huyu Ramovic bado hajawajua wachezaji wetu, na ndio maana hata substitution zake anazozifanya bado zinakwenda kuwapa mashabiki mashaka. Mathalan, game ya Namungo alokuwa amedominate game ni Maxi Mpia Nzengeli na Pacome Peodoh Zouzoua. Dakika kabisa za jioni Maxi anatengeneza nafasi nyingi, Ramovic anamfanyia sabu. Kama shabiki hauna roho utamtukana kocha. Kwa kilichoamua kwenye ile game sio kwamba ndio kipimo sahihi cha kumpima Yanga amerudi kwenye ubora wake, bali ni ile spirit ya wachezaji tuliokuwa nayo na quality ya mchezaji mmoja mmoja ndio iliamua game.
Kude, namsikiliza anachokizungumza kwa upande wako.
Naam kiongozi. Nimemsikiliza na ni wakati wake kwa jana, lakini siwezi nikampima mwanajeshi kwa kwenda kupiga bomu monchwari. Bado siwezi nikampima mwanajeshi kwa kwenda kupiga bomu monchwari alafu akasema kambi ishakaa vizuri. Hiyo itakuwa ni mtihani.
Hapo unakuwa na tafsiri gani?
Yaani tafasiri Namungo, yani kama ni mgonjwa manake ameshakata roho yuko monchwari. Alafu umekwenda monchwari unasema nimeua. Sidhani kama kuna atakayeshangaa, na ndio maana shabiki yoyote wa Yanga Afrika lazima anapotaka furaha atakumbusha tano. Kama hajafungwa tano leo atasema tano. Yaani ili tano ajifichie. Na ndio maana sisi tumefungwa tano, tulianza kuwafunga tano, tukaja kufungwa tano, lakini hatujatoka kwenye mchezo, tukasema tunatengeneza kikosi. Bahati nzuri wakati wananifunga mimi tano, wakaniambia timu ya wazee, wazee wale wale niliopigwa nao tano, wao ndio wamewasajili. Sitashangaa mimi kama wakishapigwa wao 3 4 3 2. Mimi furaha ya kufungwa yeye ni nzuri sana, kwa sababu pia hakuna msiba mgumu ukiwa kwako ndugu yangu. Msiba kwa jirani unaenda kumwambia pole, ila tu unawaambia watu wa Yanga watulie, wajipange. Kwa jana isiwe kipimo tunaenda kwa Mwarabu shehe. Tunapoondoka tunakwenda kwa watu. Wale watoto tayari washaumia kabisa na embe nchichila zile wamekula, wagonjwa wote. Alafu isitoshe jana wamecheza 12. Yanga jana wamecheza 12. Ila kuna mmoja alivaa jezi ya Namungo.
Nani huyo?
Yupo mchezaji alivaa jezi ya Namungo. Yule mtoto Kabunda, sio anamuita Kabunda yule. Yaani jana kawa na wakaba wenzie. Clear chance yeye na mjomba wake. Mwambie kama una shida anko, weka tu tumalize shughuli. Mjomba mama kwetu japo maziwa yake avae sidiria. Mtoto anaingia hivi. Yanga bila Diala, Yanga haina Baka, Yanga haina Aucho. Ndio hilo unakwenda kufungwa na Namungo utangaze tumepiga mtu, si hatucheki, tunatabasamu na nini. Yaani la sana ujue. Nikiwasikilizaga najisikia raha sana tu Yanga.
Bali unamsikia lakini.
Sikia sana.
Unajua Kude anachonifurahisha ni nini?
Raha sana.
Kwamba anasubutu kuzungumzia mpira katika engo ambayo pengine labda hataki kuwa mkweli, na anachotakiwa kukielewa Young Africans, first 11 Young Africans chini ya Angel Miguel Gamondi, golini ni Djigui Diarra, screen protector. Hapa tunazungumzia ability na quality, spirit ya wachezaji, sawa, muunganiko wa timu, sawa. Kuna kitu kinaitwa kuzoeana kwenye uwanja, kwenye high pitch. Sasa nataka nimuonyeshe kwamba ile game ya Namungo Young Africans hatuchukui kama ni kipimo sahihi, kwa sababu kikosi kilichoanza na kikosi mama cha Young Africans two difference. Young Africans kikosi chetu mama kinajulikana, golini ni Djigui Diarra, mbavu ya kulia atasimama Yao Kouassi, kushoto atasimama Cedric Isaka Boka, katikati Baka atakana nani na Jobu, chini atakaa Aucho na Mudathiri Yahya Abasi, juu yao atakaa Stephane Aziz Ki, pembeni atakaa Maxi Mpia Nzengeli, juu anaweza kakaa Pacome Zouzoua akamaliza na nani na Clement Mzize au na Prince Dube, umenielewa? Lakini kikosi kilichocheza na Namungo, kama tumepiga bomu monchwari, sio na alienda kupiga bomu mwenyewe marehemu. Yaani pale mechi ya jana kikosi chetu marehemu na timu inayocheza marehemu.
Hapo kikosi ambacho ni hai ni kipi sasa?
Ndio hichi nilichokutajia. Lakini kikosi cha jana, golini Abubakar Kumenyi, kipa namba 3 wa Yanga, wa pili Twalibu Msheri. Pembeni yao Kwasi, pembeni amesimama nani? Amesimama Nixon Kibabage. Kwa maana ya kwamba hapa mwenye uhai wake hayupo ambaye ni nani? Cedric Isaka Boka. Katikati ipo Bakari Nondo Mwamnyeto, nani asomjua Magwaya?
Lakini nikikumbusha kwamba katika mchezo dhidi ya Azam nao alisimama Isaac Boka, lakini pia Mkalamba vile vile Lama Boka.
Amesimama Isaka Boka. Lakini katika mechi hiyo na Azam, Azam kashapigwa tukiwa na Isaka Boka kwa kujifunga goli dhidi ya nani? Yoro Diaby.
Sawa.
Cross imepigwa na Cedric Isaka Boka, katema cheche ndani. Tunazungumzia spirit ya wachezaji, kikosi, muunganiko. Sijui umenielewa.
Kuelewa?
Pale katikati mechi dhidi ya Namungo amesimama nani? Bakari Nondo Mwamnyeto. Yaani mpira tukiwa tunashambulia watu tunashika kichwa. Mashabiki wa Yanga tunashika shavu. Huyu Magwaya huyu kitatokea nini huko?
Mwamnyeto amekuwa Magwaya.
Kaka, Mwamnyeto tayari kashapotea kwenye high performance. Mwamnyeto ni mchezaji wetu wa Yanga, lakini kwenye uhalisia Mwamnyeto hawezi kubeba joho la Yanga kwa sasa.
Sema.
Mnasemaga performance inapanda na kushuka, huu mwaka wa pili kwa Mwamnyeto abadiliki. Pale kwenye sita kama ulivyoona amesimama Duke na Abuya na Mudathiri haya basi. Sio combine ya pale. Sijui umeelewa.
Ambaye ni Aridi ya Aucho.
Aucho na Mudathiri. Inaonekana hapa Dingi hayupo.
Baba mwenye nyumbani.
Sijui umeelewa. Inaonekana tayari tuna wachezaji wanne hapo, nishakwambia hawapo. Hayupo Ibrahim Bacca, hayupo nani Djigui Diarra, hayupo Isaka Boka, hayupo Aucho. Winga amekaa nani? Winga anakula Nzengeli, winga Pacome anaanza na nani? Na Stefan Aziz Ki. Mobeto kashatuharibia mtoto. Na huu ni mpango mkakati wa Simba. Simba baada ya kuona uchawi umeshawashinda, uchawi hauna nguvu, wameanza kutumia wanawake.
Da.
Shabiki wa kweli mwenye kuipenda klabu yake hawezi kuvua jezi kwa sababu ya mwanaume kaka.